Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza kuelezea khutba huombea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati mtukufu hunu, saa tukufu kama hini, sehemu takatifu kama hini, na roho pia mahala kama hapa huwa zimejitakasa. Tumwelekeeni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye mazito Mwenyezi Mungu amfanyie mepesi, kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondoshee shida yake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake, aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane, na wale ambao kwamba wachangia madarasa kama haya kuonekana na wengine Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao, na kila amali ambayo kwamba yenye kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atukurubishe nayo, na kila amali yenye kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo maudhui yangu nitazungumza namna gani yatakiwa wewe katika mwezi mtukufu kama hunu alozaliwa mtukufu kama huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatakiwa uwe na yeye kwa namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia, alituelezea wale watu ambao kwamba amewaandikia rahma ni watu aina gani. Asema ni wale ambao kwamba alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, ni wale ambao kwamba sifa yao ya kwanza ni mutabaa, wamfuata. Sifa ya kwanza yatakiwa wewe kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kumfuata huyo annabi, mtume mtukufu wa daraja al-ummi, ambao katika sifa zake yeye hasomi kiandikwacho, sio hajui kusoma, hasomi. Kuna mtu hajui na kuna mtu hafanyi. Ye hasomi, ajua kusoma, lakini Mungu amemjalia katika sifa yake hasomi, hasomi kiandikwacho. Au annabii al-ummi, kwamba ni mtume ambaye kwamba asli yake atoka Ummul Qura, Ummul Qura, ummi, yani nisba ila Ummul Qura, Maka. Mtume huyu ambaye kwamba wamfuatao, Mwenyezi Mungu atuambia yajidunahu maktuban indahum fi taurat wal injil, wao wenyewe washamkuta kwamba yuko tayari kwenye Taurati na Injili zao, yuko ashaandikwa. Wale wamfuatao wamemfuata kumjua kwamba huyu hata kwenye vitabu vyetu yuko, hata vitabu vyetu ameelezwa huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aloandikwa katika Taurati na Injili, na ambaye kwamba sisi tumemfuata, amekuja na mambo gani? Ametutaka na mambo gani? Yaamuruhum bil ma'ruf, ndiyo lengo lake alokuja nalo. Kazi yake yeye kutuamrisha mazuri tu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna zuri ila ametuamrisha au amelishiria kwamba lifanyeni na hilo ni zuri, na hakuna baya ila ametukataza sarahatan au isharatan au talmihan, yote yako. Hakuna zuri ila ametuamrisha nalo, na hakuna baya ila ametukataza nalo. Wayanhahum anil munkar, Na huwakataza wao na kila munkar, jambo ambalo kwamba tunkiruhu al-aql, akili halikubali. Na subhanallah, kwa haya mambo mema ni mema kwa Mungu, hata akili kwa mwenye akili huyakubali. Akili kwa mwenye akili, wajua akili iliitwa akili kwa sababu humkataza mwenye akili kufanya ambalo halikubaliki kiakili. Yoyote afanyao jambo ambalo kwamba jambo kama lile hakika halitorudi manufaa yake kesho kiyama, hoyo usimuhesabu ana akili kabisa, hafai kuhesabiwa ana akili yoyote, iwe ni nchi, iwe ni watu, iwe ni mtu mwenyewe, maadamu analolifanya keshole siku ya kiyama hatolifurahia, hoyo hana akili, hoyo hana akili. Na dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba wale watakaokuwa wamefanya mambo wayaona ambao ni mazuri, ni makubwa, ni muhimu, ni nini, lakini mwishowe wataingia peponi, mwishowe wataingia motoni. Nasallallahu salama wal afia, Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Asema waqalu law kunna nasma, tungekuwa yale akituambia huyu mtume twayasikiliza, yale alikuwa akituambia huyu mtume twayafuata. Au na akili, au tungekuwa na akili tu tukatumia kiakili, akili sisi wenyewe logic tu tukawa tutumia hili manufaa yake kesho akhira nini, hii natija yake kesho akhira nini, hii faida yake kesho akhira nini. Ma kunna fi ashabi sa'ir, leo hatungeingia motoni. Kwa nini sasa nyinyi mmeingia motoni? Kwa sababu hatukufuata akili itakiwao ambayo kwamba itaweza kukuongoza ufaulu kesho akhira. Kwa hiyo usihesabu mtu ana akili madamu mwishowe ataingia motoni, na usimuone mtu ana wazimu madamu mwishowe ataingia peponi. Akili ni ile ambayo kwamba wewe itakutia peponi. Akili yoyote ambayo haikupeleki peponi, hiyo usiite akili. Ema, hawanijui mimi bwana. Wafikiri mimi kwenda kusomea nje bure bure? Nimekuja na akili kibao hapa, nimekuja na akili za nje mimi, akili za kizungu. Udhulumu watu, unyanyasa watu, huwapokonya watu, huwadaa watu. Subiri basi, hiyo akili utaiona ni akili, utasema hili neno lau kunna nasma'u wa naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fa'tarafu bidhanbihim, kila mmoja akakubali tatizo lake na kosa lake, kwa kuwa akili yake ilikuwa haifai kuitwa akili, yeye akiiona ni akili. Ikhtarana, tumezumbua internet, tumezumbua vyombo wa usafiri vya haraka, tumezumbua hichi, tumezumbua kile, tumezumbua kadhaa, tumezumbua kadhaa, mwishowe motoni. Si akili, haifai kuitwa akili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndo ametuumba sisi, amejalia kila maarufu, kila jema akili alikubali, na kila munkar tunkiruhu al-aql, akili haikubali. Hata wale wanaofanya hukwambia fanya kisha tatubia, una hakika umeshaambiwa kwamba iko nafasi baadaye. Wajua masala si kwamba utatubia au hutotubia, masala mawili. Kwanza, Mungu atakuafikia kutubia. Pili, toba yako itatakabaliwa. Hapa tu wewe keti, kabla hujafanya lile la kufanya, fikiria, je, mimi nitaafikiwa kwa toba? Pili, ni lao nikiafikiwa kwa toba, itatakabaliwa toba yangu? Basi ukiona hakika haya mawili, yalla tawakkal. Lakini nani mwenye hakika na haya mawili? Hakuna kabisa. Maadamu huna hakika, kwa hiyo fikiria hili nitakalo kulifanya kweli, kesho kiyama mimi nitajiita na akili au nitakuwa kusema lau kunna na akili, ungekuwa na akili. Kwa hiyo hata niwe na akili kuanzia sasa. Mtume kama huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa yuhillu lahum at-tayyibat, hakuna kinachoitwa ni halali ule utakikuta ni kizuri. Huwa halalishia kila kizuri, kizuri kwa afya, kizuri kwa akili, kizuri kwa kila mazingira. Hakuna tulohalalishiwa ila utakikuta hakina madhara. Hakuna tuloharamishiwa ila utakikuta kina madhara. Hakuna tuloharamishiwa ila utakikuta kina madhara, na hakuna tulohalalishiwa ila utakikuta kina faida. Yuhillu lahum at-tayyibat, huwahalalishia wao kila kile kizuri.
Wayuharimu alaihim alkhabaitha, huwaharamishia vichafu vibaya visofaa. Hukuharamishiwa ila kwa hakikufai. Wallah, lao ingekuwa cha kufaa Mwenyezi Mungu ayua maslahi yako wewe. Subhanallah, mwanadamu uko tayari kitu kilichoharamishwa na mwanadamu akikatae. Ukaenda hospitali, daktari akwambia hey, chumvi hatari. Akija nyumbani amwona mke wake ameshika mkebe wa chumvi, hey! Mimi daktari amenikataza bwana hiyo. Alokataza Mungu, mbona upigi kelele? Subhanallah. Ya rate ingekuwa masala ni kinyume, lilokatazwa na Mungu ndo twawakali nalo, lakini hapa nkutunga afia. Mimi na matatizo sijui na maradhi ya mafuta, sifai mafuta mafuta. Basi masala hayana ukali, hayana uzito. Mimi nkila hayo hivi sasa nitabadilika hali. Lakini ukifanya maasi uliokatazwa na Mungu hubadiliki, au chochote tena wafiti. Subhanallah. Subhanallah. Ingekuwa tu mwanadamu kuogopa makatazo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu ayaogopa kama makatazo aliyokatazwa na mwanadamu. Tuliwahi kutoa mfano hapa. Tuliwahi kutoa mfano siku ile ya sensa. Siku ile ya sensa. Ndio yaitwa sensa, sio watu kuhesabiwa. Matiang'i, waziri Matiang'i alitoa amri hakuna kuku kutoka, si ndio? Nafikiri mnafahamu lugha tukinena hakuna kuku kutoka, yani hakuna mtu kutoka. Barabara zilikuwa tupu. Barabara tupu, hakuna yote. Baba, Matiang'i mwenyewe tena ametangaza. Ni mangapi Mungu hutukataza wala hatu. Leo angalia leo. Kuna watu usikitika kwambia leta house hakuingiliki, kumekatazwa, kumewekwa askari. Subhanallah. Yaani wewe mahala pa haramu mpaka wekewe askari. Mungu amekukataza, yeye hutaki askari wa Mungu. Leo kuna watu husikitika kile kifika Jumamosi, wallahi bwana Mungu nao atawapa la kuwapa. Wametukataza, wametuwekea na maaskari kurubii pale. Mungu ajalie kila siku asikurubie. Haona alhamdulillah. Paheri bure, misikiti bure, mbona uendi? Lakini anataka lazima shari. Umewekewa kwenye shari, umewekewa na polisi, bado wewe walalamika. Paheri umeatiwa bure na hupataki. Subhanallah. Lakini wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, baadaye mambo yatakufunukia. Laqad kunta fi ghaflatin fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma. Sasa waona kwamba kulikuwa afadhali wangeweka KDF haswa, kumbe hapafai hata ndururu, kumbe pabaya, kumbe hapana uzuri wa lolote. He, kheri gani wewe ingiza ukienda Let House? Kheri gani wewe ingiza ukienda Pirates? Na sasa ndio masiku yake siku hizi. Ya Allah, watu watakosa kumtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini? Faragha imekuja. Fikiria, fikiria na khawatim. Ambiwe fulani miskini Mungu amemkhtari, wa alikuwa Let House. La haula wala quwwata illa. Mungu amemkhtari, alikuwa Pirates. Subhanallah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil. Tujiogopee, jiepushe mahala pabaya. Hakuna zuri ila tumeamrishwa, hakuna baya ila tumekatazwa. Ukiona kitu umekatazwa ni kwa maslahi yako. Leo wewe una gari ya patroli, nikwambie bwana, mimi nitakutilia diesel full bure, taniharibia engine. Sasa alotengeza la patroli na alotengeza la diesel ni nani? Sio hoyo Mjapani au hoyo hoyo Mjerumani au hoyo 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 ambaye ametengeza hili. Kama hili limekuwa limetia diesel na wewe lako haifai bwana, utaharibu. Sababu alotengeza ajua hichi hakikubaliani na diesel, hichi lazima patrol. Na mimi na wewe ni sun'at Allahi alladhi atqana kulla shay. Sisi ni product ya Mungu. Mwenyezi Mungu ajua kitu fulani hakifai, ndo akakwambia usikifanye, usikikurubie, usikifurahie, na kitu fulani chafaa fanya. Wayuhillu lahum at-tayyibat wayuharrimu alayhim al-khaba'itha wayadha anhum israhum, alikiwaondoshea zile shida.
Matatizo. Zamani kabla ya Uislamu ilikuwa mtu akinajisika lazima akate ile sehemu ya najisi. Dharubu ilikuwa. Alhamdulillah, leo piga kopo la mai kwisha. Toba ni kujiua, ni kuuawa. Toba yako, kufanya madhambi, toba yako uawe. Leo alhamdulillah, ingia mahala faragha, muombe Mwenyezi Mungu toba yako, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, khalas, matatizo yote yamekwisha. Bebe wewe na yeye tu. Tena zamani ilikuwa mtu akifanya dhambi huonekana kwenye mlango wake, Mwenyezi Mungu huteremsha fulani amefanya dhambi kadhaa, hata hailali. Lakini alhamdulillah, yo Mwenyezi Mungu hutustiri. Lakini ajabu watu siku hizi kheri huisita, shari huidhihirisha. Kheri huisita, shari huidhihirisha. Yarete ingekuwa shari hufanya kwa siri, kheri tukadhihirisha. Leo mtu akiwa ampenda Mtume swalla sallam hapendi kuonesha kwamba mimi nampenda, nataka uoneshe mpaka watu watambue kwamba wewe wamtukuza mtume wako Muhammad swalla sallam. Hili mtume wangu halipendi mbele za watu, lakini mtu ona aibu kunena neno kama hilo, ataonekana Muislamu sana huyo, namna niwe zaidi ya sana. Hili mtume wangu halipendi, hili mtume wangu halitaki, hili Mola wangu umelikataza. Lakini ni usasa. Angalia sasa, tutaingia katika siku za maharusi. Waislamu wangapi watafanya harusi sunna ya mtume kwa kufuata sunna za shetani? Na Mwenyezi Mungu alituambia la tattabi'u khutuwati ash-shaytan, msifuate mipangilio ya kishetani. Sunna ya mtume, harusi ni jambo la sunna, harusi ni jambo la sharia limesisitiza, lakini hufanywa kwa mipangilio ambayo kwamba si katika sharia haitakiwi. Hakutungwi Mwenyezi Mungu, hakutungwi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtume alikuja kuondosha uzito, kuondoshea makosa, kuondoshea mabaya, kuondoshea uzito. Na hii ndiyo kazi aifanyao amfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimwona Muislamu yuwasababisha uzito kwa watu, ujue huyo hajamfuata Mtume. Mtume alikuja kuondoshea watu uzito. Muislamu yoyote atakaye kuwafanyia watu uzito, na Mtume swalla sallam alituambia kitambo, yoyote atakaye kuwafanyia wepesi ummati wangu, Mwenyezi Mungu naye atamfanyia wepesi mambo yake. Na yoyote atakaye kuwafanyia uzito ummati wangu, Mwenyezi Mungu naye atamfanyia uzito mambo yake. Usione we yako ya kuendea, Mungu akungojea. Inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu amekaa tu kuotelea, hana haraka na wewe, ajua mwenda tezi na omo marejewa ngamani, utarudi tu ngama iko hapo tu kikoani, si mbali, huna budi. Hana haraka, we nenda fanya jeuri, panda juu, shuka chini, yeye anawe tu. Inna Allaha la yumli lidhalimi. Mtume swalla sallam atuambia Mwenyezi Mungu humpa nafasi ule dhalim, asa atubie. Hakutubia, hata idha akhadhahu lam yuflithu, anapomshika sasa hashopoki tena. Mtume swalla sallam kisha akasoma, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhadhaha alimun shadid. Shadid, kwa sababu ulipewa nafasi utubie wewe dhalimu, hutaki. Basi anapokushika Mwenyezi Mungu anapokupatiliza, khalas, hakuna tena ndiye akushopoka. Yoyote yule ambaye kwamba ajiona yeye ni dhalim, nafasi iko bado ya kurudisha dhulma, hasa ukiwa umemdhulumu mwenzani wako, rudisha dhulma. Kwa hiyo Mtume swalla sallam aliletwa kutuondoshea al-aghlal, cheni zilizoko kwenye shingo. Cheni ile manake imeitwa aghlal ni cheni kwa sababu cheni haivaliwi shingoni, cheni hufungiwa zito, ukivaa shingoni imekuwa nzito. Ewa wanaume pia umekuwa uvaa cheni. Utasikia mume na mke umwambia mke wangu hii yako au yangu, la haula. Vipuli pia huulizana, mke wako hicha vimixika hivi vipuli, sijui mvangu mvako. Homo watakwenda kuvaa na masidiria. He, wanaume wamekosa qiyam ya akhi, wanaume wamekuwa suka nyee. Tena wengine jana ya Kiislamu, na sisi tumekuwa immaa, kila tulionao kutoka nje tutaka kufuata tu. Mtu amesuka nyee na yeye amesuka nyee, mtu Vaa kipuli na wewe unataka kuvaa kipuli, mtume vaa cheni na wewe unataka kuvaa cheni. Mila gani? Ni kama sisi hatuna uswa, hatuna kudwa, hatuna kielelezo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lakini liman kana. Ukimwona mtu hapendi kumfuata mtume ujue kwamba yeye vitu viwili hana, la yarjullaha wala yarju yawmal akhir. Lakini ikiwa wewe tarjullaha wa tarju yawmal akhir, watarajia kwamba utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, watarajia kwamba kuna hisabu siku ya mwisho, khalas, hakuna la kukuokoa na hisabu nzito ila kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allati kanat alaihim, mazito waliokuwa nao kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zamani walikuwa hawaruhusiwi kula ghanima, zamani vitu vingi walikuwa hawaruhusiwi. Dini yetu alhamdulillah, mengi tumefanywa mapesi. Falladhina amanu bihi, hapa sasa kila ule alomwamini huyu mtume, wale ambao kwamba wamemwamini huyu mtume, waazzaruhu, wakamuheshimu, wakamtukuza, wanasaruhu, wakamnusuru. Kumnusuru mtume na kumtukuza ni vipi? Leo jamanini, Waislamu twalilia kwamba kuna watu humkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Lakini tujiulize sisi, wale wamemkosea heshima, je, mimi na wewe tumemjengea heshima? Manake siku zote fulani humtukana babako, siwe na haja kumjibu babangu si kadhaa. Wewe na wewe tangaza babako kadhaa. Sasa watu hawajui babako nani, babako ana nini. Lao ingekuwa kila Muislamu huyu akiinuka, Mtume ametuhusia kadhaa, meposti. Huyu akiinuka, Mtume ametuhusia kupendana. Huyu akiinuka, kila Muislamu yazuj, yani kila Muislamu yeye kwa namna awezavyo ataonesha namna gani yeye anamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ile njia ambayo kwamba yeye aona hii nikifanya mimi nimemtukuza nani? Wangekuwa na nafasi ya kumtukana. Lakini si tulele tuketizia mtu akiandika Muhammad alikuwa kadhaa, Mungu atawalani. Wewe sasa usimwapize yeye laana, wewe umemtukuza kwa lipi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Una posti gani ambayo kwamba umeiposti? Una neno gani ambalo kwamba walizungumzia hili neno laonesha kwamba wewe umemtukuza mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe ulikuwa watarajia Mayahudi, watarajia wao au wafuasi wao siku moja watakuja kuandika kwamba hakuna kama Muhammad, watarajia hilo? Ha? Walan tardha anka alyahudu. Hii ni Qur'ani. Lao wewe ukatarajia siku moja Mayahudi watasimama waseme habas, hakuna tena balaa sisi na Uislamu, Qur'ani yote itakuwa haina maana mpaka kiyama, mpaka kiyama kisimame, Muyahudi atakuwa kinyume na Uislamu. Sasa lilobaki wewe kama Muislamu una dori gani walicheza juu ya kumtukuza mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, nyumba yako inao sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam? Nyumba yako ni nyumba lao mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, sawirisha tu, mimi mtume nimekuja kukutembelea, utamwambia ngojea, manake hakuingiliki huko, kila kilioko humuudhi yeye. Kila mmoja atakhayal, bali linsanu ala nafsihi. Simu yako lao mtume akakupa, akwambia hebu nipe na mimi simu yako ya Rasulullah, subiri kidogo, manake kuna mafaili kadhaa yataka kufutwa. Jamani, ni sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu atuelezea hapa, falladhina amanu bihi, wale walomwamini. Basi hakutosheka kanena haya basi hao wametosheka watapata kadhaa. Shati wamwamini, kisha waazzaruhu, adhamuhu, wawaqaruhu, wamemtukuza wakamuheshimu, wanasaruhu, wakamnusuru sunna zake, ukamnusuru dhati yake, ukamnusuru sunna zake. Leo sunna za Mtume swalla sallam ziangalie ziwa, kila mmoja ajiangalie yeye kama yeye ana sunna ngapi za Mtume swalla sallam amezishikilia, ima katika mwili wake au katika matendo yake au katika maneno yake. Je, sunna za Mtume swalla sallam Zatembea kwetu sisi Waislamu kama Waislamu, twapendana Waislamu sisi kwa sisi, twasaidiana Waislamu sisi kwa sisi. Na mtu akawa atafanya hii akasema ni mtume wetu amekuja kwa ajili ya jambo kama hili. Nakumbuka vijana wawili walikisoma London wa Kiarabu, lakini walikuwa watoka kwenye nyumba ina tarbia, wakawa zile nyumba za kuketi university angula hiyo hostel hizo nimefahamika. Wakikaa kwenye nyumba kama hizo, rumu moja watu watatu. Kwa bahati wao wakapata mmoja ni mzungu, ikawa wao wakiwa wao huzungumza Kiarabu, akia ule mzungu huzungumza Kizungu. Sasa ule mzungu huambia, mbona mimi nikiweko mimi hamzungumzi lugha yenu? Wale akamwambia, dini yetu mtume wetu umetukataza tukiwa watu watatu, fala yatanaja ithnani duna akhar, wasinong'one watu wawili, yani wasizungumze siri. Sasa ikiwa huyu ni mzungu hayui Kiarabu, hata tukazungumza kwa mayowe kama kuzungumza siri. Wajua nitazungumza siri kwamba wewe utanifahamu, lakini ikiwa hunifahamu hata nikapiga mayowe. Mimi tu hapa msikitini huna na kiamu, wengine wakatoka sijui ansema nini Sheikh, na mmepiga mayowe. Sasa wao wakamwambia tumekatazwa tukiwa watu watatu, watu wawili wazungumze mazungumzo ambayo kwamba yatamfanya ule mtu watatu awe yuafikiria hajui anisema mimi au nini. Kaambia mashallah, hiyo dini yenu ni nzuri, mwaweza kunifundisha na mimi hiyo dini yenu? Angalia akhlaq, sunna tu wameihuisha katika ukaaji ndani. So, shauri yake alimwambia we mzungu atajipanga. Na hawa Waislamu hawa. Leo tujiulize sisi hapa tulioko msikitini, tuna wafanyikazi majumbani. Ni nani ambaye mfanyikazi wake amwambia mzee, mimi nataka kusilimu, ukamuuliza kwa nini? Mmeona Uislamu kwako wewe mzuri sana. Pengine ukimwambia fulani, kwa nini hutaki kusilimu? Niwe kama wewe. Manake aogopa kusilimu kama atakuwa Uislamu ni kama wangu. Jamanini, huku ndiko kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku ndio kumtangaza. Uwe wewe kwako wewe yapatikana sifa katika sifa ambazo kwamba ametutaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tujipambe nazo. Wewe ndio tutakwambia falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Wewe huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam umemtukuza, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam umemtangaza, huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umemueleza kwa watu. Si lazima kumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba utoe mawaidha, la, lakini waweza wewe ukawa ukitembea watembea ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wattabau nura alladhi unzila maahu, baada ya kuwa mtume washamtangaza, mtume washamuelezea. Masikitiko makubwa sana, masikitiko makubwa, kuna watu Waislamu basi hata huu mwezi wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana hata posti ya kusema mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hucha pengine ataambiwa sijui yeye nani, yeye nani, mswalie Mtume. Yaani pia kumwambia mtu mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wewe waogopa. Wakuita atakavyokuita nini, ataonekana Muislamu. Na ilikuwa leo mimi haswa baada ya kuelezea haya nije nielezea haya matatizo tulionayo haswa sisi vijana kwenye mitandao, lakini huu wakati nilionao wata niwaelezee ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu sisi ametupa mtihani mbaya sana. Maswahaba walipata mtihani ya kuwa wao Mwenyezi Mungu aliwajalia wamekatazwa kuinda, lakini viinda ikawa wanyama huyo akakutulia hapa hapa mikononi, yani wako mikononi. Tanaluhu aidikum wa rimahukum, huna haja hata kumfukuza huyu hapa, hukumshika tu, lakini Mungu akamwambia la, haifai kumuinda huyu hapa, usimuinde, sababu liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib, Mungu ataka kujua nani amuogopaye ikiwa uko peke yake. Wewe peke yako uko nyumbani, ukishtuka ndiwa huyu, Pekee nani atakuona? Lakini Mungu amekukataza. Sisi leo mitihani tulionao mitandao, kila mmoja huyo ana huriyatu tabiri, bana, nina uhuru wa kuweza kuposti nitakacho, kuweza kuposti nitakalo, kuweza kuandika nitakacho. Huna uhuru hono. Uhuru unaokweliwa kuwa manshaa falyumin wa manshaa, lakini uhuru kwamba utakacho na kuwa hutohesabiwa, la, hakuna uhuru hono. Sikiliza makini. La yanshuru almar'u fi dunyahu manshura, haposti, hatangazi, haelezi mtu katika hii dunia yake tangazo lolote, posti yoyote, illa wayalqahu yawma nashri manshura, ila na wewe utakwenda kulikuta siku hiyo, siku watu watakapofufuliwa, matangazo yako nayo yametangazwa. Ikiwa ni mazuri ni mazuri, ikiwa ni mabaya ni mabaya. Kila posti unaoiposti utapostiwa huko siku ya Kiyama, uzioneshwe posti zako zilikuwa ni hizi ni hizi. Hakuna posti yoyote, hakuna tangazo lolote, hakuna taarifa yoyote utakaokitoa ila ujue siku ya Kiyama ile taarifa itakuja, ile ile posti itakuja, ile ile tangazo litakuja. Hunaka yalqahu, huko siku ya Kiyama atalikuta. Manshuran bi safhatihi, limetangazwa kwenye peji yako. Kama leo mtu afungua peji yake, na leo waweza kuposti kwenye peji ya mtu wewe, lakini hapa utampostia yeye, lakini kule haiendi makosa, itarudi kwako. Wa fi kitabin mubin, na kile kitabu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiita kitabu, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Imam hapa maana yake ni kitabu ambacho kiko wazi, very clear. Wa fi kitabin mubin kana mastura, imeandikwa na hakuna error type wala hakuna error, hakuna kufutika kwa bahati mbaya wala kuandikika kwa bahati mbaya. Ni wewe mwenyewe mujarradi wa kuemeza ile ziri, ile button ya kuandika na kule waandika hapa kisha futa, lakini kule. Na ni wangapi wameandika sasa yao wao wametubu, lakini yale maandishi hupoteza watu tu. Hii ndio ubaya, hili ndio baya. Na ndio Mtume swalla sallam akasema kuna watu huweza wakasema neno kuchekesha watu tu, lakini ikawa lile neno ni sababu lipoteze watu. Fayahui biha finari 70 hirifa, apomoke kwenye moto wa jahannama miaka 70, yeye huenda chini tu kwa ajili ya neno. Yeye hakujali baadaye, yale mambo ya zamani. Na katika ubaya ni kuwa wewe uliwapoteza wenzako, kisha ukaitoa wewe ukawata wao shauri yao. Wewe ndio uliowatia, ukitoka ukatoka watoe na wao. Wewe umekwenda ukamsaliti mwendani wako, ukamharibu kijana cha watu, kijana kimekuwa hendelea na mabaya, wewe unena mimi tubna ila Allah. Na ule mfanya bidii umtoe, uwezo na kutoweza hayo mambo mengine, lakini onesha kwamba kama ulivyoona wewe ulikuwa ni baya, na muona na mwendani wako naye ni baya lile ulomfanyia, nenda kamuokoe. Sio wakati ulipokuwa mtaka ulimtongoza kwa kila ndia, na sasa utaka kumuongoza, tumia kila mbinu, lakini yeye tashika yeye tasbihi, basi metubia, kijana cha watu bado hendelea. Subhanallah, hisabu kali, hisabu mbaya. Bal kullu qawlin, bali elewa kila neno, kila sentence, wa fi'lin kana amilatan fasawfa yalqahu makhtutan wa mazbura. Si neno lolote ulolizungumza, si tendo lolote ulolifanya, ila utakwenda kulikuta limeandikwa kwa khati mazbura, liko katika zubur, yani liko katika kitabu. Wasawfa yujzihi, na ni hakika atakwenda kumlipa yeye Rabbul alamin bihi. Walan yughadira shay'an fihi madhkura, na hakuna kitu kitakachowatwa ila kitakuwa kimetajwa. Hakuna kitu kitakifanya kitakuwa kiacha. Mwenyezi Mungu atuambiaje? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, wakidhibiti.
Kidhibiti vizuri sana. Faltattaqillah, muogope Mwenyezi Mungu ndugu yangu, muogope Mwenyezi Mungu rafiki yangu. Fima anta tunshiruhu, kwa kile wewe ukitangazacho, kwa kile wewe unachokiposti. Inshita ribhan, ukitaka kufaulu, ukitaka kufaulu muogope Mwenyezi Mungu kabla hujaposti. Angalia hii posti mimi nitaifurahia, hii posti itanifaa kesho. Wa illa kunta makhsura, wa illa ukiwa hutomuogopa Mwenyezi Mungu ukajifanyia utakalo, utakwenda kupata hasara. Piga picha na wanawake ukijipostia tu, he, piga picha na wanaume ukijipostia tu. Niangalie hiyo picha, utaifurahia kesho au utainamisha kitu? La ilaha illallah, picha gani ni? Picha gani ulipiga mwenyewe ukaiposti wewe mwenyewe? Wala yasurruka, tahadhari sikufurahisha wewe. Kuthratul mu'jabina bihi, wenye kulike kasema mashallah, wameilike wengi sana, minna like baba, angalia wewe, minna ma followers, mimi nina makomenti. Usighurike. Au kathura taaliqatihim, au kukithiri zile komenti zao. In kunta mauzura, ikiwa utakuwa wapata madhambi, wallahi usighurike. Maadamu utapata madhambi, usighurike ukaona walo like ni wangapi, walo comment ni wangapi, walo share ni wangapi. Usighurike kwa hilo. Angalia wewe kesho kiyama hili litakuwa ni zuri. Wala yasuka, usiogope, usiogope kabisa, wala usione vibaya, wala usione haya. Qillul mu'jabina bihi, wachache watakao kuposti. Wewe leo andika neno la uchafu, mathalan nena miskini Mombasa hataleta hauzi, hatuwezi tena kwenda. Utaona watu wataka hey, masidi sijui nini sijui, lakini wewe andika miskini Mombasa, watu Jumapili hawendi misikitini sana, hakuna komenti hata moja, hata moja, hata moja. Sasa wewe akwambia usijali kuandika hili, maadamu uliloandika hili ni haki. Kwa watu Jumapili misikitini hawendi wengi kama wendavyo kwenye fuo za bahari, hakuna atakao comment, usijali. Lakini angalia kwa Mwenyezi Mungu, hili ni neno la haki, si neno la haki. Na usiangalie kuwahimiza watu, haya jamanini, Friday leo, kesho Saga Day, mapema mapema tuko pamoja, mwingine sijui hapo hapo, wimbo ni ule ule, watalaiki watalaiki. Lakini angalia kesho mtaenda kusaga wa peponi. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo akwambia muogope Mwenyezi Mungu na tahadhari, usiangalie mimi wanaonilike ni watu wangapi, wanaokomenti ni watu wangapi, wanaoshare ni watu wangapi. Angalia kesho mimi nitakuwa na hali gani. Au qillu ta'liqatihim in kunta majura, hata kama lile jambo la zuri, mathalan umeandika hebu leo tumsalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, usipate komenti hata moya, thawabu umepata hukupata? Kwa hiyo usijali wewe, angalia mimi hili ninalolizungumza, kheri si kheri, ni zuri si zuri, lina thawabu halina. Asema faqad yasurruka, henda ikakufurahisha wewe, manshurun tasiru bihi, henda ikakufurahisha wewe post ulioiposti, utakuwa wewe kwa posti hiyo yauma nashri lada rahmani mathbura, siku ya kufufuliwa, siku ya Kiyama, ni mwenye kupiga kelele. La tad'u thuburan wahidan wad'u thuburan kathira, piga makelele sikuyajua mimi haya, sikuelewa kama yatakuwa mambo namna hii, wajuta, kumbe ni hali namna hii. Henda wewe leo wafurahi kwamba umeona, angalia watu jamaa wanavyoishangilia ile posti, ona jamaa watu wanaoifurahikia, umeona watu wanavyoilike. Kesho kiyama ukawa utapiga kelele. Waqad yasuuka, na henda ukasikitika. Manshurun tasiru bihi, kwa posti ulioiposti ukasikitika, bundle zangu zimekwenda bure, salala, hakuna komenti hata moja. Lakini Tasiru bihi yawma nashri lada rrahmani masrura, utakuwa siku ya kufufuliwa kwa Mwenyezi Mungu waona raha. Kumbe ulimswalia Mtume tu siku moja kwenye Facebook, siku moja tu ulimswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukajoka. Siku moja tu uliwaambia watu kulil haqa wa inkana, sema kweli hata kama ni utungu, lakini wewe sema kweli. Tupendane kwa ajili ya Allah. Yani wewe nena neno lolote zuri ambalo kwamba litamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usijali kisha henda neno lile wewe ukasikitika kwamba hakuna hata share, lakini siku ya Kiyama ukapata furaha. Walmar'u, na mtu yahdhuruhu fi neti sahibuhu fayusbihu almar'u min dhal hadari maksura. Henda mtu akakukataza bwana, tafadhali bwana, tahadhari na hii neti, tahadhari na hii mitandao. Ule naye mezidi sasa, hatuna pumbao ila ni hilo bwana, mi sina ila ni hayo, niweke status tu, raha yangu ni raha yangu, napenda kuweka status. Henda mtu akaona hata yani hakufurahikia. Wala yakhafu idha ma jaa munkasira, haogopi kwamba mimi siku ya Kiyama nsije nkaja sina raha sina furaha. Lakini wakana an jannati rrahmani mahdhura, kumbe ikawa ndio sababu ya kukatazwa kuingia peponi. Zile zile posti zako, zile zile status zako, subhanallah, ukawa wewe wausiwa, waambiwa, watahadharishwa, ukaona huyu aniingilia, ukawa huogopi wewe ufanyalo, kumbe ikawa ndio sababu ya kukatazwa kuingia peponi wewe. Tuba, furaha, bishara liman nushirat baidhaa safhatuhu, yule ambaye kwamba siku ya Kiyama peji yake itakuwa mzuri safi. Wakana yauma nushuri nnasi mansura, na akawa siku ya watu watakapofufuliwa amenusurika, hana machafu, hana mabaya, hana posti chafu, hana posti mbaya, hana status mbaya. Kad bayyadha Allahu aidan wajhahu, hata Mungu uso wake ameufanya mweupe kwa sababu peji zake zote ilikuwa mambo yenyewe meupe, ni mazuri. Wakana yauma bifadli llahi faawa bifadli rabbi ila jannatin mahbura, ikawa ni mwenye kukusanywa na mwenye kuingizwa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu katika pepo yenye kutumbuizwa. Wa wailun, hey, tahadhari, wail, adhabu kali, au wail, uwanja fulani uliowekwa ndani ya moto wa Jahannama. Liman nushirat saudaa safhatuhu, yule ambaye kwamba atapewa peji nyeusi. Wakana yauma nushuri nasi madhura, ikawa siku wa watu kufufuliwa, ye atawekwa mbali, atafukuzwa. Hey, hey, suhkan suhkan, nenda mbali, ulikijifanyia utakalo, ulikuwa hujui kuna Mungu. Mi nimekupa mikono ujibu unyezee tu, nimekupa mato kila ukionacho we ushee tu. Kad suwadda Allahu aidan wajhahu, Mungu ameufanya mweusi uso wake. Fauwi, akatiwa bisakhti rabbi ila nirani mashura, kwa hasira za Mwenyezi Mungu kwenye moto ambao kwamba ni mashur, ulosumbwa. Falmas ridha Allah, tafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Fima anta tunshiruhu, kwa kila wewe unachokisambaza, kuwa hamu yako ni kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Wala takun biridha almakhluqi maghrura, usiwe wewe nkutafuta fulani afurahikie. Kuna watu leo wawajua hawa watu madhalimu, huwa posti, wawajua hawa watu wanyanyasa watu, wewe waposti posti zao, tena ukasema we love you. Haya, Mtume alisemaje? Almar'u ma'a man ahabba yauma alqiyama, mtu atakuwa na ule ampendaye. Angalia wewe ampenda nani, angalia wewe washare posti za nani, angalia wewe wa like vitu vya nani. Waman bisayika wajha Allahi mubtaghiyan, na yule ambaye kwamba kwa kila unachokifanya lengo na madhumuni ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. La an takuna lada alaqwami mashhura, lengo si kwa watu watakao kutambue, watu wakufahamu, watu wakuelewe. Ni wangapi wanaojulikana na watu na kwa Mungu hawajulikani?
Ni wangapi watu hawawajui, lakini Mungu anawajua. Muhimu kukubalika kwa Mungu, muhimu sikukubalika kwa waja. Walzam tariqa rasulillah, shikamana na ndia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, muttabi'an, hali ya kumfuata, walaysa mubtadi'an ma laysa ma'thura, wala usizue ambacho kwamba hakikupokewa kutoka mana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makusudiwa ya haya, sisi ambao kwamba ni Waislamu twadai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ajiulize, hunu ni mwezi, ikiwa hatukukubaliana sote kwamba amezaliwa Mtume, lakini wengi wetu twajua mfungo sita ndo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalau kuzaliwe kwetu sisi mapenzi mapya, sunna mpya ambazo alikuwa hakuna, kuhuisha sunna zake, kuhuisha utayo wake, tumtangaze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi social media tuzitumie mpaka wajute kwa nini wamezifungua. Waona ndani ni Mtume tu, ni Mtume tu, ni Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, mpaka waseme sisi tuliwafungulia Waislamu kuwapoteza, kumbe Waislamu wamekuwa hutumia kutangaza dini ya Mola wao subhanahu wa ta'ala. Lakini masikitiko, yo ukiingia posti nyingi za Waislamu hazina, wewe unata haya sengine posti nyingine kuziangalia. Kwa hiyo ndugu zangu, hunu ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hata mwezi wake basi hakuna hata mtu angalau hata akataja jina lake tu. Kuna posti zimewekwa I love Prophet Muhammad, huozioni wewe kwa Waislamu. Wate tu kuwe ni World Cup, kila mmoja ataandika player mpendao. Jamanini, yua siku ya Kiyama utakuwa na ule ambaye kwamba hapa ulikuwa wamthamini na ukimjali na ukimpenda. Mpende mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutojuta. Mwenyezi Mungu atuzidishe mahaba. Kwanza atupe hayo mahaba ya kweli na atuzidishie mahaba, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.